Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Please guys, kama ni mgeni share hii video, pia ulike the video. Na leo video yetu tunaenda kujifundisha namna ya kutengeneza maandazi ya maziwa. Badala ya maziwa unaweza kuweka maji bila shida wala bila hofu. Tutahitaji maziwa kikombe kimoja ambacho yani siwe moto sana na yasiwe baridi sana. Tutahitaji pia mafuta, weka quarter cup ya measuring cups. Pia unaweza kuweka flavor yoyote unayopenda. Kama mimi leo nimeweka coconut flavor. Alafu pia tutahitaji hamira. Kama kawaida lazima hamira katika keki zetu. Itategemea na sehemu uliopo. Mimi nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Kama uko sehemu ya joto sana weka kijiko kimoja peke yake, yani cha chai. Alafu pia utahitaji baking powder, unaweza kuweka kijiko cha chai kisijae hivyo, alafu koroga vizuri. Pia utahitaji sukari, sukari weka half a cup. Unaweza kupunguza kama haupendi sukari nyingi, lakini hiyo sukari inatosha kabisa half a cup na hiki kipimo ambacho mimi nawatajia leo. Kwa hivyo koroga vizuri kama ninavyokoroga mimi hapo. Na unga tutahitaji vikombe 6. Unaweza kuweka hata viwili, unaweza kuweka vitatu, unaweza kuweka vinne, vyovyote, lakini kwa leo tumeweka vikombe 6. Changanya vizuri, na ukiona unga wako haujachanganyikana sana, yani haujashikana, unaweza kutumia maji, na kama una maziwa basi endelea kutumia maziwa. Lakini mimi maziwa yangu yalikuwa yameisha, yani nilikuwa nimepima kabisa, but unga ukani betray ama ukani disappoint. So nitakanda kwa kutumia maji yangu kama kawaida, nikiufungua ufungua ndani. Unga huu unafaa uwe laini laini sana, usiwe mgumu kama kangumu. Usiseme hizi ni half cake, no way. Hizi unakanda, yani ni maandazi. Hakikisha unakanda vizuri zilainike, na unga ukilainika sura zake zinafaa uwe kama huu wangu hapa. Mashallah umelainika kama mnavyouona. Kwa hivyo utachukua dishi lako ulipake mafuta, alafu weka donge lako kama hivyo. Alafu hapo juu kwa unga wako hakikisha pia unapaka mafuta, ili wakati donge litafura basi iwe rahisi sana wewe kulitoa. Manake litafura, nifinika uache uumuke vizuri. Yani wacha unga umuke kama hivyo mara mbili yake. Kutoa haukusumbua kabisa. Guys, kama ni mgeni please subscribe. Alafu pia like hii video na usisahau kucomment hapo chini. Utachanganya unga wako kwa kutoa upepo kama ninavyofanya huo wangu, alafu ndio utaendelea na hatua nyingine. Alafu guys, pia mnaweza mkatumia self rising flour. Si lazima mtumie unga wa ngano wa kawaida, so mnaweza kutumia unga wa keki, na usiweke hamira wala usiweke baking powder. Utaweka tu mahitaji mengine yote yale ambayo nimeyataja hapa. Sukuma yani donge lako vizuri, usiweke nene sana, na kama hupendi nyama nyingi basi okay, unaweza kuendeleza, lakini kwa leo hii mnavyoziona ndivyo mimi ninavyopenda. Guys, hizi ni tamu tamu balaa. Yaani ukijaribu hii recipe please usisahau kuja kuniambia hapo chini zilitest vipi. Familia watapenda. Hakikisha unakata kama ninavyokata mimi. Unene wangu ndio kama huo, lakini ukiona bado nene sana unaweza kupunguza. Sukuma sana na upunguze, lakini usifanye iwe papuri. Raha ya mandazi yawe na nyama nyama. Pia bado unaweza kufanya haya kwa biashara, bora tu mwenyewe ujipange. Bandika mafuta yako, hakikisha mafuta yasiwe moto sana na yasiwe baridi. Yani yawe medium heat, yani yawe ya kiasi katikati vile. Unapika kwa moto wa katikati mpaka ziive, mpaka zijigeuze geuze zenyewe zipate rangi nzuri utakayopenda. Na guys, sijasema eti uziache zijigeuze ndo uone labda za ungua upande mwingine usigeuze. We geuza yani mpaka upate rangi utakayopenda. Utaendelea kuchoma hivyo mpaka mandazi yako yatakapokuwa tayari. Na pia hiyo baking powder ukizidisha tu zitapasuka zote. So make sure kijiko chako cha chai hakijai, yani unapata kama hizo zangu hapo. Ukiona rangi haitoshi basi ziwache, lakini mashallah ndani ni laini laini sana. Na mandazi yetu yako tayari kama mnavyoyaona hapo, yani ndani yani nyama nyama vizuri laini. Mtanisamehe nilisahau kuwachukulia video wakati nakata. Thank you, bye.